Sharif, na tumeona gavana maendeleo ametufanyia sisi wakazi wa Isiolo, sio wakazi wa Isiolo tumefurahia na gavana maendeleo ile ametufanyia. 10 bila break tunasema insha Allah kwa uwezo wa Mungu tunasema 10 bila break.
Senti. Sisi hatutaki kukojolea karai kama wakati ingine iliisha. Sisi hatutaki kuambiwa tulale na watoto wetu kama wakati iliisha. Sisi hatutaki kuambiwa mambo ambaye sisi hatutaki kuambiwa watoto walale na mama zao, wengine walale na baba zao. Hakuna mtu wa assembly hata mmoja amekuja. Sasa tunashangaa hii mambo inaenda aje? Na hakuna mtu wa assembly hata nani ama nani tumeona sisi. Tangu tukuje mpaka wa saa hii hakuna mtu wa assembly tumeona. Na ni public participation.
Kwanza tunauliza
Leo tumekuja hapa kufanya public participation ya hii impeachment ya Governor Guyo. Na tuseme one, kulikuwa na court injunction ambayo ilitolewa High Court ya Nyeri, so hatukuwa tunatarajia inafaa kuenda because this is contempt of court. Pili, hapa hatujapata polling station ikiwa imefunguliwa, hakuna attendance, hakuna members of county assembly, hakuna members, hakuna staff ya county assembly. So sisi hatuelewi venye hii participation inafanyiwa. Kitu ya tatu, hizi makaratasi zimekuwa zikisainiwa tangu jana usiku. Hata leo tukifika hapa, kabla makaratasi ifike, makaratasi ilikuwa tayari inasambaa. So hapa tunajua hakutakuwa na ile tunasemanga fair public participation. Hakuna fairness. So hapa sisi tungetaka kujua hii public participation nani ana conduct. Tumeona public participations tukiwa kama ni pale Catholic MCAs wanakuwa hapo wanatuelezea. Kwanza kama kuna jambo ambalo sisi kama wakaaji wa Isiolo tunaweza taka kujua ni kwa nini MCAs hawayuko hapa, in other forums huwa wako ili wanatuelezea what is happening. Hao ndio tulipigia kura, hao ndio oversight yetu, na kama wamekaa hiyo miaka yote bila kutuambia kuna shida gani, sisi tunataka kujua what is happening kwa sababu hawayuko hapa kutuelezea.
Thank you kiongozi.
Mi naona maoni yetu itakuwa itachezewa kwa sababu hakuna legality ambayo inaendelea hapa. Hii itakuwa formality, na wale ambao wameficha, wale ambao wanapanga kung'atua Guyo through back door, that is what they want to do.
Yes.
Na hivyo ndivyo wanataka kufanya, na hivyo ndivyo wamepanga kufanya, na ndio maana
Na public.
Hatakubali.
unaona hata polling station ambayo iko hapa Waso imefungwa.
Imefungwa ye.
So hii ni mchezo, na sisi tunataka kuwe fair hearing. Na kama hii kitu itaenda kotini, let this be an evidence that this is an illegality. Na there is nothing that has been done with fairness. Yes, kama kulikuwa na maoni ya Waso, yes, by the way we have participated, lakini ukweli ni kwamba ile nyingi itakuwa imechezewa kando kando.
Ndio.
Kwa hivyo itachezewa, na sisi tunataka maoni yetu ijulikane kwamba hapa maoni yenye itatoka hapa haitakuwa ya ukweli ya Waso.
Hapa ndo
hajafanya. Unajua, jambo la kwanza angekuja kwetu kama voters, angekuja kwetu kama voters ambaye ndio watu wa Bulapesa, hatuelezee makosa ya governor, and then from there sisi tuone kama we are contacted na hizo nini ambaye allegations ambazo ametupatia. Lakini for now tunasikia for the last 3 weeks haonekani hata nyumbani mwake, haonekani kwa watu wa Bulapesa.
ako Mombasa relief.
Sasa leo tunaambiwa public participation, he is nowhere to be seen. Sasa sisi ni nani aswa ana impeach governor hili hali tulivote governor na tukavote MCA
Na wale wamemvote kwa hapa. Na wale walivote governor wako hapa.
ambaye ni yeye angekuwa anatuelezea what is happening, kwa sababu yeye ndio oversight yetu katika assembly.
Hizo form tumejaza tukiwa hapa nje. Sasa kitu ya ajabu, wenye walikuwa wanataka participation, public participation wako wapi? Sisi tulikuwa tukisikia kutokea Friday walikuwa wakizunguka kwa manyumba wakisign hizo form, na sisi kama wananchi hatutakubali.
Wanajazia kwa manyumba.
It is our constitutional right.
Right.
Sisi kama wananchi wa chini hatutakubali hiyo, sisi hatutakubali. Sisi tumesign karatasi zetu, tumefanya Tumefuata sheria vile ilikuwa inatakikana. Mnakumbuka tulikuwa na court order. Court order hata ingekubali leo tufanye hii public participation, lakini kwa ajili ya kuheshimu na sisi wananchi tuko na unity, tukasema tukuje tufuate mwelekeo ya public participation. Sisi watu wetu wamejazia hapa nje, wengine wamejazia huko kwa mabedroom, huko kwa ma sitting room, huko kwa majikoni, na sisi hatutakubali. Kwa hivyo wacha niwaambie, nataka kutuma hii kwa MCA wangu. Ulikuwa ukijitia ati wewe ndio una impeach, sisi wenyewe tutakuimpeach sasa. Sisi wenyewe ndio tutasign signatures na tutakuimpeach. We will collect signatures na tutakuimpeach. Otherwise, Bulapesa tumejitokeza kwa wingi, na ninashukuru wananchi wa Bulapesa, tuendelee na unity hiyo moja.
UDA!
Kazi ni kazi.
UDA!
Kazi ni kazi.
UDA!
Kazi ni kazi.
Wacheni niwaambie, mimi naitwa Mama Mugo
Mwanachama UDA.
na niko na uchungu kwa sababu ya Mheshimiwa Waithaka. Waithaka, wewe unaenda kuimpeach governor. Wewe umefanya kazi gani ndio unasema unaenda kuimpeach governor? Wewe ni nini umefanya? Sisi tulikuchagua. Kwanza umejificha kabisa na hata tukuoni. Wacha sasa unasema ati uko kaunti ingine. Wengine nyinyi ma MCAs wote munasema ati mulienda kujificha. Munaenda siku hiyo ingine niliwaambia munaenda kaunti hii, kaunti ingine. Bulapesa, Wabera na kwingine, nani aliwafukuza? Rudini nyumbani, ama mumesikia pisto ndio mkuji? Mtuambie nini mnafanya huko na mkuji kutuambia shida zenu. Saa hii ndio hii tunakuja kufanya nini hapa?
Public participation.
Alafu inakuja iko ya nyumbani, iko ya dukani. Sasa kutakuwa na ukweli. Na wacha niwaambie, gavana yetu hakuna pahali anaenda. Ni kweli? Gavana yetu aendi.
Wembe ni ule ule.
Waithaka, ukicheza na sisi na unanijua vizuri, barua tutaandika uende nyumbani.
Signatures.
Kwa nini watu wa Marsabit wanakuja kutuambia vile tutasafisha nyumba yetu?
Hatuko tayari kumwaga damu.
Wasa sikizeni wananchi, watu wa Marsabit waambiwe, watu wa Marsabit waambiwe wasafishe nyumba yao na wakae kwao.
Kama youth, yes. Wachane na sisi.
Tujue, tumuulize yeye mwenyewe kama MCA ni nini ametufanyia Bulapesa ndo afike kuja kuimpeach governor. Saizi sisi kama youth ya Bulapesa tukimalizana na hii maneno, tunataka yeye mwenyewe tuonane na yeye, tukuwe na signature zake iko tayari, akuwa akijua hivyo tu, yeye ndo next. Sisi governor atakuwa hapa mpaka ile siku Mwenyezi Mungu atachukua roho yake peke yake, hiyo peke yake, lakini ingine ni ya uongo. Kama leo hatuoni MCA wala mtu yoyote hapa tujaona, hatujui kama kitu ni ya ukweli ama uongo, na hatuelewi na watakuja kutuelewesha. Sisi shida yetu kubwa tunataka kujua Waithaka yeye ni nani, na sisi na ni nani amemfukuza hapa aende Baringo ama aende Machakos, ni nani amempeleka huko na ni pesa nani ameenda nao huko. Sasa hii mabarabara zimesimama hapa hivi yote ni juu yake, kwake hajafagia, anataka kufagiaje kwa watu wengine? Mimi kama youth sasa na watu wa Marsabit, tafadhali tunaomba wakae kaunti hawa na wale wengine wakae kaunti hawa.
Vita anapiga gavana vita ni pesa yetu ya wananchi. Hii kijana tangu amechukua hii serikali ya katusi hakupata nafasi, kila siku ni vita. Tafadhali sisi kama wakaaji ya Isiolo tunaomba salama, sisi napenda salama. Naona Marsabit wapi ilikuwa napigana, lakini Isiolo ni nchi ya salama, iko kabila 47 ndani. Na sasa maneno ya dudu imeanza kuingia kutoka jirani. Hata kama mtu hakuna kazi, hata kama mtu hakuna chakula, amani ni kitu mzuri sana.
Kuja tuongeleshe. Halafu hii habari mfikie Mheshimiwa Rais Ruto. Hii habari ndugu yetu Ruto mkubwa, tunakupenda kama rais wetu wa Kenya. 2027 tuko nyuma yako kwa sababu ya Governor Guyo. Ndugu yangu, hii mambo ya impeachment watu wanaekelea, tuko ndani.
Sisi tunajua yuko ndani, wewe ni mtu mzuri, na tafadhali sisi tuko vijana wa Isiolo, si hatutaki maandamano, hatuna vita na mtu yoyote. Sisi tunataka amani Kenya. Hata siku hiyo ya kesho yenye watu wanasema kuna maandamano, sisi Isiolo tuko na amani, tuko na imani na wewe. Na wewe Mheshimiwa Ruto, Rais wa Kenya, tafadhali najua uko na uwezo wa kuita MCA na uwezo wa kuita governor na pamoja na MRQ the speaker.
Asalamu alaikum, mimi naitwa Mama Milgo, mimi ni mama community kutetea vijana, watoto, ninaongeaga sana. Leo ni kitu imenikasirisha ni kansala zetu. Kansala wanasema wataimpeach governor. Baada ya hawaja impeach governor, sisi tuna impeach kansala. Waithaka, kwanza wewe ni wa Bulapesa na mimi nilikujenga nikiwa Mama Milgo, tulianza na wewe. Leo unakuja unasema una impeach governor, utampeach gani? Ulikuja ukaongea na sisi, ulikuja kwa community ya Bulapesa. Tafadhali ninaomba hii makansala wanakula pesa wakifanya istiraha yao, sisi tunaumia. Sisi ninaomba Ruto rais wetu, ingia katikati ya hapa Isiolo, wakora wako wengi na hizi makansala wametusumbua. Ninaomba Rais Ruto, uko na uwezo ukuje uingie katikati yetu na hii uongee na hii makansala, gavana yetu afanye kazi na gavana anafanya kazi. Sisi Bulapesa kazi imeingia, barabara tunatengelezewa, barabara inakuja, barabara yetu tunaona makangapi hatujaona. Huyu gavana anafanya kazi, watu wamwache gavana na siasa olola wawache, na makansala yote waende nyumbani. Yangu ni hayo.
Kabisa. Huwa Isiolo na ukabila ndio inaturudisha nyuma na ukabila ndio inatunyanyasa. So sisi kama wakazi ya Bulapesa, hiyo impeachment yenye MCA ametoa hatukubaliani, kwa sababu since MCA yetu apate, tujaona maendeleo yote ikifanyika Bulapesa, na tujawahi kumuona MCA akisimama akisema ni hapa ndo anafanya maendeleo katika Bulapesa. So mi ningependa kuomba rais wetu Ruto pia aingililie, akae na hao chini, aweze kuangalia matatizo ya Isiolo, kuna wapi shida, cause tumerudi sana nyuma na tuache siasa za kando kando.
Tunasema insha Allah kwa uwezo wa Mungu tunasema 10 bila break. G4G 10 bila break tunasema G4G G4G.